Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na wakati huu tunatazama namna ambavyo Urusi imekuwa ikijibizana na Marekani baada ya tangazo la rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kupeleka manuari za nyuklia karibu kabisa mwa Urusi. Lakini je, hii inaweza kuwa mara ya kwanza katika historia kuhusiana na maneno ya mitandao ya kijamii na ambayo inasababisha ongezeko la matumizi ya nyuklia? Rais Donald Trump aliyekuwa na kauli za kejeli dhidi ya Urusi baada ya kumjibu rais wa zamani Dmitry Medvedev wa Urusi, anasema ameamuru manuari mbili za nyuklia kusogea karibu kabisa mwa Urusi. Kwa hivyo Moscow itajibuje? Je, tukio kama hili litaweza kuongeza mzozo wa nyuklia katika ulimwengu kati ya Warusi na Marekani? Vyombo vya habari vya Urusi vimepuuza tangazo la Donald Trump kutokana na kauli ambayo pia imetolewa na rais wao Vladimir Putin ambaye amesema kwamba wala hawana hofu juu ya manowari hizo za nyuklia za Marekani. Akizungumza na gazeti la Moskovsky, mchambuzi wa masuala ya kijeshi amehitimisha kuwa Trump alizungumza akiwa na hasira. Luteni Jenerali mstaafu aliambia Kommersant kwamba mazungumzo ya rais wa Marekani kuhusu manowari yalikuwa ni makelele tu yasiyokuwa na maana, huku akinukuu kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin ambapo alisema kwamba kamwe Donald Trump hawezi kufanya shambulizi la aina yoyote ndani mwa Urusi, lakini pia akisema kwamba kama ni nyuklia na sie pia tunazo. Nina hakika Trump hakutoa maagizo yoyote kuhusu manuari, mtaalamu wa usalama wa Urusi alisema, isipokuwa tu ni vitisho ambavyo bwana Trump ameviweka dhidi ya Warusi. Kupitia gazeti la Kommersant pia linataja kwamba mnamo mwaka 2017 Donald Trump alisema kwamba alituma manuari mbili za nyuklia kwenye peninsula ya Korea kama onyo kwa Korea ya Kaskazini. Na hata hivyo, muda si mrefu Trump alifanya mkutano na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un. Kwa hivyo cha ajabu ni kupelekwa kwa manuari za hivi punde za Rais Donald Trump. Je, huku kunawezaje kuwa na utangulizi wa mkutano wa kilele wa Marekani na Urusi? Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Katika kujibu kauli za rais wa Marekani Donald Trump, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema rais huyo ni rais ambaye amekuwa na makelele, lakini pia ni miongoni mwa marais ambao wamekuwa na vitisho kwa nchi zingine. Amesema Urusi ina uwezo wa kutumia silaha zake za nyuklia, lakini si kwa matumizi ambayo wengine wanafikiria. Urusi imetengeneza sheria maalum katika matumizi ya silaha hizo. Moja kati ya sheria hizo ni pamoja na ambapo Urusi itaguswa ama kwa makombora ya nyuklia ama kwa makombora ya masafa marefu ya kutoka bara moja kwenda bara jingine au kutoka nchi moja kuja ndani mwa Urusi, ndipo ambapo Urusi inaweza ikafanya maamuzi ya kutumia makombora yake ya nyuklia. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio majibu ambayo Warusi wamemjibu rais wa Marekani, huku Putin akipuuza kile ambacho bwana Donald Trump anataka kufanya, na hata baadhi ya wachambuzi wa mambo hasa majenerali wastaafu wa jeshi la Urusi wakisema kwamba ni jambo la kipuuzi na ni jambo ambalo kamwe halitowezekana. Endelea kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.